Anakwenda kuzungumza kwetu jioni ya leo. Na nafasi hii nitamleta mtumishi wa Mungu, lakini pia tutambue furaha yetu kwamba tunayo furaha kubwa kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibu sana Pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Bwana. Mungu ametupa nafasi kama hii ya kukutana na kuzungumza maneno ya Mungu. Haleluya. Somo letu la leo ni fanya maandalizi kwa ajili ya msimu mpya. Kwa wale wanaoandika, fanya maandalizi kwa ajili ya msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliumba misimu alipokuwa anaumba dunia, anaumba nyakati au wakati. Alitengeneza wakati mkubwa, lakini katikati akaweka nyakati mbalimbali. Aliumba msimu mrefu, lakini ndani ya huo msimu akaweka na misimu midogo midogo. Bwana asifiwe sana. Kila mwaka una misimu tofauti tofauti, na msimu mmojawapo unapoingia, watu huwa wanafanya maandalizi kwa ajili ya kuutimiliza ule msimu uliofika. Haleluya, haleluya. Wakulima wakifikia msimu wa kilimo wanafanya maandalizi ambayo yatakamilisha au kufanikisha malengo na matakwa ya msimu husika, ili waweze kupelekwa kwenye mavuno walioyakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Pengine nimeanza kama historia tu ya kawaida, lakini ndani yake kuna maana. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati tulio nao sasa ni wakati ambao ukiingia katika ulimwengu wa roho ni kama tunaingia katika msimu mpya wa kiroho. Sasa ninasema hivi kwa ujasiri kwa sababu maandiko yanaelekeza hivyo. Na unajua Mungu ametuwekea maandiko ili yapate kuwa dira ya maisha yetu ya kiroho. Na tunaweza kuungana na Paulo. Maandiko yanasema kwamba sisi Wakristo tuliookoka sio watu wa usiku, bali ni wa mchana. Kwa nini Biblia inatuambia kwamba sisi ni watu wa mchana? Kwa sababu Yesu anasema sisi ni nuru ya ulimwengu, na nuru inaona mambo yaliyofichika, inaona mambo ambayo watu wengine ambao hawako kwenye ile nuru hawawezi kuyaona, lakini sisi tunayaona kwa sababu tuna nuru ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msimu tunaoingia ni msimu mpya wa kiroho. Naomba tufuatane polepole, alafu tutaelewa maana ya somo hili. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura yake ya 21 mstari wa 23 na mstari wa 24. Naomba mtu anayejua kusoma, rafiki kiongozi wa ibada, utakuwa unanisomea Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 21. No, samahani, ni sura ile ya 4 mstari wa 21, soma mstari wa 24 tena.
Sura ya 4 mstari wa 21, Biblia inasema, Yesu akamwambia, "Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu." 22, Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. 24 Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nianze na mistari hii ya utangulizi katika mada yetu ya leo. Bwana asifiwe. Wakati Yesu anazungumza maneno haya, alikuwa anatembea katika zile siku za kumalizia agano la kale. Amen. Maana tunajua agano la kale lilianza siku Yesu alipofufuka, ndio agano jipya lilianza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizi ni zile siku za mwisho mwisho za kumalizia agano la kale. Anasema anakutana na mwanamke Msamaria. Bwana Yesu asifiwe. Anakutana na huyu mwanamke Msamaria, anamwambia, mama, naomba usadiki. Mungu anatafuta watu wanaoabudu katika roho na kweli. Sasa tunapozungumza habari za roho alafu na za kweli, tunazungumzia ujumla wa ujuzi wa kiufahamu katika kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule uwezo wa hali ya juu wa kumjua Mungu ndio ambao anauzungumzia hapa. Na sasa unaweza kuona wakati Yesu alipokuwa amefufuka akapaa mbinguni, akawapata watu ambao wana ufahamu wa maandiko kuliko kawaida. Ukifuatilia kitabu cha Matendo ya Mitume unakuta kanisa halisi linalojua kuabudu. Na sasa kadri miaka inavyokwenda, baada ya Yesu kufufuka akapaa mbinguni, kanisa likaendelea. Ukafika wakati ambao kanisa ni kama mahali tu pa kukutana na wanachama wa chama fulani. Lakini kusudi la Mungu si kanisa, si mahali pa kukutana. Kanisa ni mahali ambapo watu wanakusanyika ili wafanye ibada, na sio ibada ya kimila, na si ibada ya mazoea, ni ibada ambayo waamini wanapaswa kumfikia Mungu katika kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Labda nizungumze na hawa wazee enzi za kanisa letu hili wakati linaanza, ndipo mtajua kile ambacho ninamaanisha. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kanisa hili linaanza chini ya wale wazee waliopita, wakati huo nikiwa mtoto nilikuwa napelekwa Sunday school, lakini kuna wakati nilikuwa na ufahamu kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakumbuka kanisa lilikuwa sio mahali ambapo mtu yeyote anaweza kuingia. Narudia tena, kanisa ilikuwa ni sehemu ambayo si kila mtu anaweza kuingia. Hawakuweka matangazo watu fulani wasiingie, na hawakuweka wasimamizi mlangoni kwamba watu wasiingie, lakini Kila mwanakanisa aliyefanana na kanisa alikuwa na uwezo wa kuingia, lakini yule ambaye hana sura ya kikanisa, moyo wake ulikuwa hauwezi kumruhusu kuingia kanisani, kwa sababu akiingia moja kwa moja anajitambua kwamba ameingia mahali ambapo watu wanaohusika mle hawafanani na yeye. Amen. Amen. Manake lilikuwa ni kanisa lenye macho, lilikuwa ni kanisa ambalo ukiingia unajiona. Lakini nikiwa katika umri ule sikuwahi kuingia kwenye ibada alafu ibada ikaisha usione ule udhihirisho wa Mungu kuwepo katika ibada. Haleluya. Sisi tumekariri, tumesema wawili watatu wakusanyikapo kwa ajili ya jina la Bwana na Mungu yuko katikati yao. Lakini je, mtasemaje leo kanisani tuko na mchungaji? Njoo, njoo, njoo baba. Acha tufundishe tuna kwa mifano. Mtasemaje leo tulikuwa na mchungaji kanisani, tusimuone kwenye kiti chake, tusimuone akikaribisha wageni, tusimuone akizungumza kitu chochote? Tutasema tulikuwa na mchungaji? Tutasema tulikuwa na mchungaji? Kwa hiyo mnaweza kuona ni nini nataka kuzungumza. Mungu ni roho, tumeambiwa katika kitabu, Mungu ni roho na wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo lazima kanisa liwe na uwezo wa kujituni kuwa kiroho ili likutane na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mchungaji, hivi leo tukienda nyumbani, mtu akiuliza mchungaji alikuwepo? Alikuwepo. Kakae baba, ubarikiwe. Na vile vile kanisani tunapaswa, yule ambaye kwa mfano hakuhudhuria ibada leo, ukifika nyumbani akikuuliza vipi kanisani likoje, tumemwona Bwana. Haleluya, haleluya. Hatukumuona Bwana kwa sababu leo tumepata mgeni. Hatukumuona Baba Bwana kwa sababu leo tuko live. Kuna mguso, kuna mguso, kuna mguso ambao kwa nafsi yako umekufikia katika roho yako. Na ibada kama hizo ndizo Yesu anamwambia mwanamke Msamaria, mmezoea kuabudu katika mlima wa Gerizimu, mmezoea kuabudu katika mlima kule Yerusalemu, lakini wakati unakuja ambao waabudu Mungu hawataenda kule milimani, hawataenda kule Yerusalemu, bali wakiwa kwenye basi, hata kama hakuna mchungaji, ukiwa unapita hakuna anayekusemesha neno la Bwana, lakini unahisi pembeni yako kuna mtu anasema na wewe, unahisi kuna mtu, kuna Mungu yuko pamoja na wewe. Watu wa jinsi hiyo ndio Mungu anaowatafuta katika msimu huu ambao tunajiandaa kupokelewa katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaingia katika msimu mpya, na hili litathibitishwa katika maandiko ambayo tutayasoma hapo mbele. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 mpaka mstari wa 30. Yoeli sura yake ya 2 28 mpaka 30. Tayari?
Yoeli sura ya 2,
Mstari wa 28 na mpaka 30.
Biblia inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu Waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni miaka michache tu kama 700 kabla Kristo hajazaliwa. Anazungumzia habari za msimu mpya. Amen. Anazungumzia habari za msimu mpya. Katika kila msimu kuna jambo linafanyika, si ndio? Amen. Na katika msimu huu ambao tunasema tunauingia, kuna vitu vinatakiwa kufanyika, tutaviona pale mbele. Kwa hiyo Yoeli anasema itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Niulize swali, wangapi humu ndani wana mwili? Hakuna hata mmoja. Basi ili haliwahusu. Haliwahusu. Pengine hamkusikia swali. Wangapi humu ndani wana mwili? Oh. Kuna wawili watatu. Kuna wanne hawana miili. Ili haliwahusu. Lakini kama una mwili, Yoeli anasema itakuwa baada ya hayo. Sasa baada ya hayo ni yepi? Bwana asifiwe sana. Wanazuoni wanasema hivi, walimu wa Biblia wanasema baada ya nabii wa mwisho Malaki, amen. Baada ya nabii wa mwisho ambaye ni Malaki, hapo katikati mpaka Yesu anazaliwa ilipita miaka 400 ambayo Mungu aligeuzia dunia kisogo. Hakuna kilichokuwa kinazungumzwa. Amen. Hakuna kilichokuwa kinazungumzwa. Kinaitwa kipindi au yanaitwa majira ya ukimya ama majira ya giza, mahali ambapo Mungu hatembelei, hazungumzi, hasemi na watu, watu wanaishi kama wanyama tu kwa kawaida. Haleluya. Sasa ndio maana ukiangalia huko juu ameanza kusema nitarejesha miaka iliyoliwa na madumadu, iliyoliwa na parare, iliyoliwa na nzige. Kwa hiyo humo katikati hiyo miaka 700 wakati anazungumza Yoeli, hiyo miaka 400 ilipofika hiyo, watu waliliwa kweli kweli. Hakuna baraka ya Mungu, hakuna uwepo wa Mungu, hakuna tumaini la kiroho kwa watu waliokuwa hapo katikati ya hiyo miaka 400. Ndio maana nasema itakuwa baada ya haya ya kwamba nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili na wana wenu. Wangapi wana watoto? Na watoto wako wanahusika kwenye andiko hili. Anasema na wana wenu na binti zenu watatabiri, vijana wenu wa kike na wa kiume watatabiri, watumishi wa kike na wa kiume watatabiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 400 ilipopita Yesu akazaliwa, akaishi duniani miaka 33 na nusu, akauawa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka.